Anaitwa nani? Anaitwa nani? Matayo. Anaishi wapi?
Malula.
Malula. Umekuja na nani?
Nimekuja na brother hapa.
Na yeye brother ametoka Malula.
Tumetoka kijiji kinaitwa Malula King'ori.
From Malula also.
Huyu hapa amesema anaitwa nani?
Yes,
Matayo. Katoka wapi?
Malula.
Malula. Hao watu wako kwenye mahangaiko ya maisha yasiyokuwa na ufumbuzi. Wote hivi. Usiniulize nimejuaje. Kwa sababu kuna mifumo inafanya kazi juu yao. Bro, wewe ndio brother.
Ndio.
Na unataka maisha yako.
Ndio.
Na unataka familia yako.
Ndio.
Na unataka kufanikiwa.
Ndio.
Hey, anataka afanikiwe na anataka kuwa na familia yake kubwa. Ushawahi kulima?
Ndio, mimi ni mkulima.
Ni mkulima eh?
Ndio.
Na yeye huyu ni nani?
And you are a farmer.
Ni mkulima.
Ndio.
Wote wanafanyaje? Wanalima, wanatamani wawe na vilimo vikubwa, matrekta.
Ndio.
Lakini kuna sheria inayowaambia ninyi ni wafugaji,
The law
Ndio.
hawaruhusiwi kulima. Yaani hawa watu hawana ruhusa ya kufanikiwa kwenye kitu kinachoitwa kilimo, na wanapambana kweli.
not allowed to succeed in farming.
Hamwendi, wameshazungukwa,
Tusaidie mtumishi.
Round about them.
hawaruhusiwi. Hebu angalia jirani yako, mwambie unaruhusiwa.
Look at your neighbor and tell them, are you allowed, neighbor?
Huko unakopita unaruhusiwa kupita.
Where you say, my Jesus,
Sema Yesu wangu, ninakuomba kwa rehema zako unikumbuke leo.
I ask you by your grace, remember me today.
Nahitaji kuwa salama, nahitaji kuwashinda adui zangu.
I need to be I need to overcome.
Sema Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya ufumbuzi wa yale yanayonikabili kwa jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit, I ask for the grace of what they name of Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good love of Jesus.
Ukijua kinachokukabili unakishinda hata leo.
You know what faces you, overcome it.
Hakuna mtu asiyekuwa na nguvu, kila mtu ana nguvu, lakini nguvu zinazowakontrol watu ni nguvu za giza.
There is nobody who's not powerful. Everyone is powerful. The power that monitors the power of darkness.
Mabaya waliokufanyia hujui, unamhitaji Mungu.
The evil that
Asili ya dunia ni giza, unahitaji nuru.
the world.
Mko wangapi kwenye boma?
You need light.
Tuko wanne kwa baba, kwa mama yangu.
Mko wanne kwa mama.
So babangu alikuwa na wanawake wawili, tuko 9.
Na nyie mko wangapi kwa mama?
Tulikuwa watu sita, tumebaki watano.
Wazazi wenu wanaishi wapi?
Mimi wazazi wangu mimi wanaishi Rundugai.
Parents stay.
Walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wafugaji.
What are they doing?
Prophesy.
Alafu wanakuja kulima. Wazee wameshasema atoboi.
Wait.
Alafu hawajalogwa ni kwao. Tupigane na kwao.
Should we fight the family?
Unamwona huyu jamaa? Ni chombo cha Mungu. Ni mtumishi
Wa Mungu.
He is the man of God.
wa Mungu. Na anatafuta nuru kwenye utumishi, haoni.
And he's seeing servants not he.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, haoni. Kwa hiyo sio tu akamzuilia kufanikiwa kwenye kilimo, hata kwenye huduma, kusimama kwenye utumishi.
They have not blocked his succeed cultivation.
Unajua anachoongea?
Standing in servant.
Usilie basi.
Don't cry.
Ai. Anasema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Usilie.
Don't cry.
Mnanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Hatujawahi kuonana.
Na kabisa nakuona tu kwenye Facebook na TikTok.
You've never seen me.
Sasa leo hamna Facebook Live.
Ni kweli niliomba muda mrefu sana nionane.
Now today there is no face.
Eh?
Niliomba muda mrefu sana nionane na wewe.
Uliomba?
Niliomba sana, piga magoti sana, muda mrefu sana.
Ulipiga magoti uonane na mimi.
Ni kabisa.
Tumeonana basi leo.
Now we have seen each other today.
Asante Yesu.
Huyu mtu maisha yake inatakiwa ibadilike leo. Ni chombo cha Mungu, lakini nuru anayotafuta haoni, wamemzinga.
This must be transformed to the Lord.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea inasemaje?
Lamentations chapter 3. They have buried him.
Akitafuta
When he seeks and is seeking right,
na anatafuta kwa haki apate.
Maombolezo sura ya 3 inasema, mimi ni mtu aliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Mstari wa 2, ameniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru.
Ameniendesha katika nini?
he has driven
Katika giza,
Giza,
in darkness
wala si katika nuru.
wala si katika
and
Nuru.
nuru.
not in light.
Amjui kinachowatesa. Tatizo sio maombi.
Do not know what torments you. The problem is not prayer.
Ndio.
Sio kuomba, mnaomba sana tu.
It's not praying.
Simama.
Stand.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Eh?
Malula.
Sasa uje hapa. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Ili lililoko nyuma yenu ni giza.
Behind stand
Ni giza mpaka kwenye ndoa.
Ndio.
is darkness to the marriage.
Matokeo yanayotokea katikati yenu yapo nyuma ya hii agenda.
There is life.
Yaani kwenye familia unapigwa, kwenye kilimo hawataki,
In
Ndio.
kwenye huduma wamekuzidi.
cultivation, they know
Kwa hiyo mpaka leo wanatafutana na huyu mama,
now until
Ni kweli.
hawajakutana.
Ni kweli mtumishi, naomba nitusaidie.
they have not met yet.
Alafu hawana tochi.
And they have no light.
Kwa hiyo hakuna anayemuona mwenzake.
Kweli mtumishi.
So each other.
Eh? Afadhali basi mtafutane wakati mna tochi. Sasa huyu jamaa ameshafichwa. Huyu mama ulimuoa lini?
Is hidden
Tumeoa 96.
96 mpaka leo wanatafutana na wewe hata hujui na ni ndugu yako.
Years, you're still seeking it.
Nisikilize vizuri. Wakati wa kutafuta wema wa Mungu hampasi kuwa wagomvi.
The time to die.
Unasikia mama? Moyo mwepesi wa uchungu na hasira unasababisha mambo mengi yasiyofaa. Kwa sababu jamaa anapigwa vita kuliko unavyofikiria.
Be unpleasant. The man is in war more than the way you think.
Laiti angeonekana leo angekuwa anashine, mambo yangeenda vizuri sana, asingekuwa hapa.
It's
Lakini Yesu amekuhurumia.
yeah.
Ndio mtumishi.
Yesu?
Nilikuwa naenda kufanyia operation ya macho juzi. Nilikuwa nategemea kwenda kufanyia operation ya macho kwa sababu ya.
Hapana, kuna cha operation wala nini, na hicho kitu hakiwezi kuendelea.
That thing can.
Amen.
Mama, unanielewa vizuri?
Do you understand?
Ndiyo.
Nyuma ya yote mimi najua yanatoka wapi. Cha muhimu ni mambo mangapi?
Big where it comes from.
Mrudi mkachunge ama tupigane na wazee?
Things.
Hatuwafati kabisa.
Amwafati?
Kabisa.
Sasa wao wanawaendesha.
Tunajotoa kwao kabisa.
Eti wapendwa, wakachunge ama tupigane na wazee? Palata amesema wakachunge. Hebu ngoja niulize swali. Ni lazima uvae nguo ambayo baba yako alivaa?
Must you put on the cloth that your dad put on?
Si ndio malezi? Si ndio hii lugha zetu za Afrika?
Is it not custom?
Ni lazima uolewe kama mama yako?
Must you be married like your mom?
Ni lazima uwe na hela kama baba yako?
That you can have make a good life for Jesus.
Inawezekana ukawa na zaidi eh? Pe Yesu makofi mazuri. Mafanikio ya watoto wangu haitegemei ninachokifanya.
The success of my children does
Wanaweza wakafanya zaidi ya hichi ninachokifanya. Hivi sijui kama tunaelewana vizuri. Na hii lazima tuseme wazi wazi.
spoken openly.
Na hii haina maana ya kufarakanisha familia. Ila nina maana ya kusema kweli.
To speak the truth.
Huyu baba ni chombo cha Mungu, lakini kuna vitu vilivyoko nyuma ya haya.
But the thing
Wanataka mchunge ng'ombe number 1, na una kazi unatakiwa kufanya kule.
get
Kwa mtumishi nisaidie nitoke huko.
and to the
Huyu jamaa anatakiwa kuwapa watu dawa. Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Nachohitaji tu ni kitu kimoja. Vita vyenu sio vya mwili, ni vita vya kiroho. Inaposhughulikiwa vitu kama hivi, lazima mumpe Mungu nafasi kubwa.
When dealt you must have a great chance.
Amen.
Kwa sababu hamjalogwa. Kilichoko nyuma yenu ndicho kinachowaendesha vibaya.
What is behind is what is driving you.
Ukiondolewa, kae ndani ya Kristo na mtafute Mungu kwa mifumo mipya ya maisha, kwa sababu hamwezi kubeba vitu viwili alafu mkategemea kufaulu.
When you're set free, and because two things and expect and you business.
Haipo. Na wewe kafanya biashara.
Inafanya.
Habari ya kulima ikuhusu.
Cultivation is
Hey, Jesus name. Come out. Leta hapa.
deliverance.
Lete. Come out. My mighty name of Jesus. Hey, Jesus mighty name. Go! Mighty name of Jesus Christ. Maagano yaliyozinga jina lake ninayavunja sasa hivi na kutangaza wema wa Bwana juu yake. Hey, Jesus mighty name. Piga Yesu makofi. Fungua macho.
Open your eyes.
Niangalie. Hizi vidole viko vingapi?
How many fingers are
Eh?
2.
Hizi? Hizi? Eh?
5.
Thank you Lord. Namba magoti. Piga magoti.
Kneel down.
Piga magoti. Hallelujah. Hallelujah. Hebu niangalie. Unaijua madini?
Do you know minerals?
Unaijua madini?
Hapana, sijawahi kuchimba.
Hujawahi kuchimba? Namba anointing.
Bring anointing.
Ngoja nikuonyeshe maisha yako iko wapi. Yesu ameletea kitu kizuri cha kwake.
Jesus has brought me something.
Piga Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hebu sema, wakipigwa panaponihusu wataachia leo.
Say when they're beaten, when it they will lose it.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Maeneo yenye madini yamebarikiwa kwa ajili yako.
Your areas are blessed for you.
Asante Yesu. Lango ndi. Hello.
Na
Noah.
Are you married?
Thank you Jesus. Simama.
Stand.
Eh?
nilioa mwanamke akakimbia.
Akakimbia.
Ndio.
Sasa una wangapi?
Hapana, sina mke.
Hakuna hata mmoja aliyesimama.
Hapana.
There is he married.
Alioa wapi?
Alioa dada mmoja akaondoka, juzi ndio akaanza kuchumbia.
Alioa akaondoka. Okay, ngoja niwarudishe nyuma. Wakati huyu kijana anakuwa, kuna mwanamke alikuwa amuoe, akakataa.
He sent you back.
Ni kweli ipo.
Eh?
Ni kweli.
Kuna mwanamke alitafutwa aolewe, amuoe huyu amuoe na familia,
Was
Ndio.
akakataa.
wife.
Ni kweli.
Na akakimbia kwanza.
And
Ndio.
Baadaye akarudi akaja kumchukua anayemtaka.
Ni kweli.
came back to take.
Yaani jamaa anatafuta mke wakati ameshablokiwa. Kuna watu wameshablock, wameshasema ni hii.
He's looking for a wife while block you.
Na kama ametukataa, pu.
They say that it is this one and rejected us.
Sasa na mimi leo nasema pu.
And I spit also.
Si ndio? Aise kuna watu hatari. Wewe unahangaika kumtafuta mrembo kumbe ameshatemwa mate.
The people are so dangerous. You are bothered.
Hey, Jesus mighty name. Tu. Sema wapigwe!
Be bitter.
Wapigwe!
Be bitter.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus.
Shangilia Bwana Yesu.
Celebrate Jesus Christ.
Ngoja nimkumbatie akapate mrembo.
Let me hug him to get a beautiful lady.
Nenda akapate mrembo.
Go and get a good wife.
Katika jina la Yesu. Bro, usiogope. Sasa unapata mzuri.
Amen.
Na sio huyo mnayemtafutia.
And know the one that you're looking.
Acha bebana na okoko. Hata apate yake sasa.
Let him get his own now.
Nishamrudisha, anachukua yake sasa na inaenda.
He's restored.
Amen mtumishi, nashukuru.
Hey, mani mtu unamzuia. Si ni mtu mzima huyu. Kila mtu ana hiari ya maisha. Sema amen. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good life for Jesus.
Kila mtu ana nini?
Everyone has life.
Kwa nini umwekee hivi aisee? Ukitafuta kwa nguvu wanakulaani. Jamani, mwambie jirani yako hiyo ni mbaya hiyo. Na huyu jamaa akioa ndio ataenda, mambo yake ataenda. Huyu.
And when it things
Wewe wamefanywa vituko. Kila ambacho alikataa wazee wakasema yao ikawa hivyo.
whatever that he refused, it is so now.
Sasa na mimi leo nimesema yangu. Yeah. Haya.
Take this.
Vaa hiyo.
Put it.
Vua hii.
Remove this one.
Nani amekuvalisha hii?
Who has given you this?
Kama hapo.
Hii. Hii achana nayo. Hii ndio nzuri sasa.
Leave it aside. This one is good now.
Amen.
Hii mrembo akija haondoki.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus up.
Yesu nisaidie.
Haya, mkashike madhabahu, mkamshukuru Mungu kwa elimu.
Go and hold the altar and thank God.